Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusi tu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Aha, twende sambamba. Tulipoishia ndiko tunakoendelea. Wakati wamepanga mipango kama hii hapa. Mzee mzima anamuita Shahu. Mapanga mipango ya kujua jinsi gani ya kuwapoteza maadui. Mwisho akawapoteza, wakawaelekeza kwamba huku ndiko walipoelekea. Ishara kabisa kwamba huku ndiko walikoelekea, yani wakawapoteza mazima. Aha, Wajapani wa kutosha wa kushato wanakuja katika maeneo haya. Akiwa sambamba kamanda mzee mzima anamuita Shu Baiji. Kumbuka kwamba kuna kikosi cha askari ambao wa Kijapani wameshatangulizwa. Mwisho anarudi anasema kwamba mheshimiwa, huko hajaja. Huko hatujaona alama yote, itakuwa labda wameelekea huku. Wakaangalia njia huku walikotokea na huku, itakuwa wameelekea huku. Kaambia sawa. Bidi watawanyika sasa, mmoja aende huku, mmoja aende huku, kujua wapi haswa wameelekea.
佐川君、はのつもりだ。
Kama mheshimiwa, kwani wengine si watangulie, labda wakaangalie.
確かったな。
Jinsi akaambia mnahitajika muwe makini kwa hilo.
この蛇を見、
Tutatawanyika katika maeneo haya,
二つの頭があって、両
atajua jinsi gani ya kuwakamata. Akaambia sawa, maana nakuwa hapa wanawezekana wakawa wametuchezea mtego.
疲れ、正体を連れて、右方で追撃。これは大隊。
Sasa kamanda kana anaamrisha basi wengine wataelekea katika sehemu hii na mnahakikisha mnakamata, na wengine wataelekea upande huu.
もし異常があった。出てきる。はい。
Akaambia sawa. Nusu askari akapunguka na kuelekea upande wa mkono wa kulia, na askari nusu akapunguka na kuelekea upande wa mkono wa kushoto.
ついてこい。
Hapo lazima watu watiwe mkononi bablai. Kama wao wamecheza gemu, hapo lazima watiwe mkononi. Wakati ahwa sambamba na binti wanafika katika maeneo haya. Binti akaona bendera akachomoa, tupa huko. Uchafu mkubwa huo. Lana sumaka. Pumbavu. Tilia wingi tu hapa katika nchi yetu. Nyanyasa nyanyasa tu. Ahu akakamata kibaiko mara kimezima. Tikisa hivi.
怎么了？
Akamwambia wewe wese hilo baba. Pumbavu. Binti akatambua kabisa wese, maana anajua mambo ya vipokopoko kama hivyo. Sasa hususani sana mawese ndo anasumbua mafuta. Na safari ndefu ambayo tayari wameshapiga. Inajulisha kabisa kwamba mafuta yameisha. Sasa akamwambia tunaelekea sehemu gani sasa hivi?
不知道啊。
Akaambia subiri.
院的话是冲着清河，
Sijajua itakuwa ameelekea sehemu gani, lakini sasa
跟这帮小鬼子一定不是一伙的。
tunahitaji umakini wa kutosha. Sasa mzee akageuka kaangalia kwenye mti hapa, anaona ishara. Akatambua kwamba huku ndiko kwenyewe.
大姑娘，哦，走的大路还是小路啊？
Akamwambia tangu ya. Akamwambia itakuwa ameelekea katika sehemu hii. Itakuwa anaweka alama kwa ajili yetu hawa.
大路，我不是告诉你们走小路吗？
Inabidi tusonge mbele na tujue jinsi gani, umakini wa hali gani kuelekea katika sehemu hiyo. Wao walielewa hisia gani? Wakasoma, jamaa akasoma ramani, itakuwa ameelekea wapi. Binti naye akasoma ramani.
坏了，
Akamwambia tu.
他们八成被鬼子盯上了。
Akamwambia wewe unawaza kitu gani? Labda
我们必须赶在鬼子之前，让
itakuwa wameelekea hivi au hivi. Lakini mimi na wasiwasi nao itakuwa ni huku. Itakuwa ni huku. Ala, jamaa na macharo kinyama. Kweli alifanikiwa kule ambako wenzao walikuwa wameelekea. Ni upande wa mkono wa kulia. Wajamaa wanasonga mbele, lakini kumbuka upande ule wa mkono wa kulia kuna wale wanajeshi wa Kijapani walikuwa wameshaelekea katika sehemu hii. Sasa tunakutana mabanditi wa msituni. Hawa ni mabanditi.
不是鬼子。
Kama mheshimiwa, hawa mbona kama Wachina? Akaambia hawa ni Wachina wanakimbizwa na Wajapani. Wachina kutosha wanapita katika misitu. Wazee wazima wanamuita Kiminja na kikosi chake.
快跟上！
Sasa wakati wanasonga mbele kuna wale ambao walikuwa wametangulia. Akamwambia vipi?
波
Akamwambia mheshimiwa, huko hakuna kitu chochote, bali kuna usalama wa amani. Kwa hiyo kuweni makini.
啊，记号做到的。
Akamwambia inahitajika.
不过我发现他们兵分两路了。这帮鬼子倒是挺聪明，
还真不能小看这批鬼子。不过小鬼子兵分两路，
Akaonekana huku ni safi kabisa, kwa hiyo tutatengeza kambi katika misitu kama hii. Lakini tusonge mbele kidogo ili tujue wapi tunaanzia.
到底检查装备。
Lakini tukoki mashine tukiwezekana.
林连长，什么危险任能做得到？
Sasa oya, subiri kwanza. Hamna haja ya kufanya hapa sehemu ya uwanja wa kivita.
让大家面
Waza kwamba hapa wafanye uwanja wa kivita na wakakoki mashine wote kwa sawa ili watengeze kambi hapa hapa. Inawezekana waanzishe mtutu hapa hapa wa Japani ambao wanakuja katika maeneo. Lakini Kusu yeye akaambia hamna haja, tusonge mbele kidogo. Mambo mengine yatasonga, yatafuata, lakini tusonge mbele kidogo. Sasa Ahwa anakuja anasonga mbele sambamba na binti Tang Yang au Tamunya, naweza kumuita tu hiyo. Twende. Da. Kumbuka kwamba kuna mabanditi wa kutosha katika msitu huu. Ni hawa hapa watu ambao tayari wameshachoka kutawaliwa. Wao wameamua kujitenga msituni mapema. Wao wameshawahi huko, wameshatengeza maeneo. Kama mheshimiwa, mbona inaonekana ni Wajapani hawa? Akamwambia hawa ndo nawataka mimi hawa. Hawa ndo nawataka mimi hawa. Piga mluzi bablai. No. Mtu kati namna hii. Ni shida. Wakawekwa mtu kati. Nataka kuchomoa pipe mzee mzima, binti akamkataza akamwambia hamna. Hawa sio watu wabaya, bali hawa ni watu wazuri. Ni watu wa usalama kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani. Wakawekwa mtu kati. Aha. Sasa kuna jamaa mmoja hapo kipala.
兄弟们，把这
Akamanywa puzi. Mnakuja kufuata nini katika maeneo yetu? Kamata. Kakamatwa wazee wazima. Wakajilainisha tu. Wana sachi sachi sasa jamaa na sachi sachi ya jamaa hawa. Angalia huyu mtoto mzuri huyu mtoto huyu. Hey. Mjomba wangu ana tabu kinyama. Haya.
大哥，
Kama vipi? Akaambia unaona mtoto mzuri huyo.
男女，要是上山来风流快，
Anafaa kabisa kwenye mambo fulani.
赶紧给我拉走，剁！
Mbona unaongea ujinga gani wakati huoni kwenye hatari? Kaambia hakuna haja kumshobokea mwanamke huyo. Tena sihitaji huo ujinga. Ahwa. Akasema kwamba kama nataka kupigana ama kupambana basi pambaneni na mimi. Wewe, puzi wewe.
你们这帮小日本鬼，
Unawezaje sema ujinga wakati upo katika mikono yetu? He!
段时间，鬼子
Mata kuchomoka. Anamtamani huyo bandit, mkuu wa mabandit.
抬
Akaambia nyinyi wa Japani mambo mengi sana ambayo mnatutendea.
儿子老
Kwa hiyo tumewachoka.
把他们给我剁了！
Lazima tunahakikisha tutoe roho zenu ndio mambo mengine yafuate. Ndio. Watu ndio wachinjwe, wachinjwe. Hawa wachinjwe. Akaambia subiri, subiri ni kabla mjachinja, subiri. Wataka nini? Akaambia oya, mtoto mzuri huyo.
个日本小娘们挺，
Kibotabo.
要不要回去给你？
Inawezaje kumchinja katika kabla sijapata kitu chochote? Pumbavu mkubwa. Hasa ujinga gani?
想啥呢？
Unawaza upuuzi.
日本娘们，赶紧带走！
Hawa ni maadui. Wanaweza akaja kugeuka na kukuua mara moja. Wajapani hawaamini, mabanditi hawaamini Wajapani hata kidogo. Hata kidogo hawaamini.
之前呢，先让我给他送
Mheshimiwa, nipe tu ruhusa nikamnyatie nyatie hata kidogo kabla jamaa hata simfungui, lakini
宝贝。
行行，
nenda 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 mwanaume. Asante mheshimiwa. Asante. Oya, shika. Leo zamu yangu. Mheshimiwa, asante sana. Mtoto mzuri. Sogelea mtoto, amjui binti kama ni hatari kuliko moto wa gesi. Ala. Mzee mzima akua hapendi kuona mambo kama wewe.
走走走走
Hata wasogeza sasa koko. Elekea unaletea joto pia hapa, nataka kupata mambo fulani, unaletea joto. Pumbavu kabisa.
把他们俩给我拉那个山沟里给我剁！
Akamwambia basi inatosha. Inabidi wapeleke kambini hawa. Mheshimiwa.
我告诉你们这帮土匪，
Haina haja kunipeleka kambini.
夫妻，
Haina haja kunipeleka popote. Sisi sio maadui. Tunawezaje kuwajua kama nyinyi sio maadui?
已经有了。
Tunawezaje kuwatambua kama sio maadui wakati mmekaa kiadui? Mtaenda kambini tu. Jamaa anajilaumu kijana. Sijapata hata kidogo eti. Kamanda umenibania. Umenidodesha tu pumbavu. Leta ujinga. Haya. Naitwa umerambishwa utamu hiyo. Oho jamaa. Anamtamani kinyama binti, twende huku kambini huku nitakupatia vizuri. Kambini nitakubandia vizuri. Ghafla tu mashine gani zinalia. Aso, miso ni shida. Ala. Kabla tu Wajapani jificha. Bidi wajifiche, waweke kambi, wajue jinsi ya kupambana. Akwa sambamba na binti akajificha pembeni akamwambia oya. Bidi kuwa makini kama Wajapani.
Ala, jamaa akapita hivi.
警備しろ。
Kama pumbavu kamata hao. Na, ila anaambiwa kakamate. Ili wafunguliwe na kofia. Kama mheshimiwa, shika. Hawajatambua.
お二人は
Mheshimiwa, samahani kwa kuchelewa. Binti akaingilia babla. Akamwambia asante.
私は山口
Tena tunashukuru tena kwa kuwahi, maana ilikuwa ni hatari.
この方は
Tupo kwa ajili ya mipangilio fulani.
昨日と
Akamwambia tupo kwenye mipangilio. Kana mteteleza. Kwa kuwa makini kuhusu hilo. Yaani akamtajia jamaa kwamba tuko kwenye mipangilio mikubwa sana na huyu mtu ni mheshimiwa mkubwa, kwa hiyo unahitaji muwe makini. Watu mheshimiwa mkubwa. Mheshimiwa. Haya, watu wanazidi kusonga mbele. Wakati huo Shuba je anakuja. Pita njia ya pili huko kwenye milima milima. Ghafla anatolewa taarifa huku kwamba wapo katika sehemu hiyo. Kama mheshimiwa.
殿軍からの
Kwamba anaonekana wapo katika sehemu hiyo.
しよう。
Ibidi twende, songa mbele. Songa mbele. Itakuwa wapo katika sehemu. Jamaa anashangaa. Nini kile ile fataki eti?
隐蔽。是。
Kaambia hebu kaeni makini. Wajapani wapo karibu sana katika sehemu hii. Wajapani wapo karibu sana. Na kama mheshimiwa tunaweza kwenda kwa sasa. Nenda kwenda, ishara ishatolewa. Da, binti naye akamtolea heshima. Oya, nenda. Mheshimiwa tende, mheshimiwa mkubwa kabisa, ni general. Kapewa general wa ghafla. Bidi atembee kijenero jenero. Ala, watu wakafuata nyuma. Aha. Haya, twende sawa. Sasa wakati mbona watu wanashangaa? Kila mtu aamini, kila mtu anayeangalia kwa mbali anamuona mzee mzima anamuita Ahua. Ametinga sare za Kijapani. Watu waheshimiwa, tende. Njia nyeupe ipo kwa ajili yako na ulinzi upo kwa ajili yako. Ulinzi wa kushantarira wa kutosha.
连长，
Watu wanashangaa, oh, oya Ahua huyo.
咱们靠近一点。
Takuwa amecheza game na trick na Wajapani. Watu wakajua hii game.
卡在别动。
Kama changamsheni mbele. Kweli makini. Ha. Maneno ya kuweka umakini askari.
哎，我说，
Jamaa akasema, oya angalia.
差不多了，
Akamwambia, na kama vile naota. Sasa jamaa ndo kwanza anaona.
准备。
Oya. Hawa Japani hawa, Wajapani wanatamani.
哎，等等，
Oya, subirini kwanza, subirini.
你的队伍里面有二虎和谭
Oya, katikati pale kuna Ahua pale. Kweni makini sana.
军中无
Akamwambia, unamaanisha nini kusema hivi?
他们俩，
Ahua atakupoje na Wajapani? Ahua huyo hapa mzee mkubwa. Ala, na binti.
没错，
Akamwambia angalia. Na binti.
是他们。
Binti yuko pale kweli. Jamaa kakubali kweli. Piga miluzi. Angalia mtu analia kama ndege babla. Hehe. Ahua akaipata miluzi, akajua kabisa huu sio mluzi wa ndege bali huu ni mluzi wa mtu na ananifahamu. Leta ishara. Akamwambia oya.
哪里好？
Ewe mheshimiwa, kuna kitu gani? Sogeza nikusimulie. Nzito. Ala. Nishi kaka kucha babla. Ase. Ale. Tanda sawa. Aha. Garango anavyopigika. Rusha hivi kisu. Aha, kina Kiminja wakaingilia hiyo game wakajua kabisa hapa pamenuka. Songa mbele. Ah. Jamaa aliitwa aje asimuliwe. Alichosimuliwa anakijua mwenyewe. Haya. Watu wanasikia makelele wanakuja katika maeneo haya.
都没，
Ah, watu wakakutana. Ahwa sambamba na mzee mzima anamuita kuhusu ye.
我吹筛子，那是因为我命大。
Kama ni mipango tu ya kijeshi, kwa hiyo msiwe na shida kuhusu hilo.
灵怎么样了？
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka mkafika?
现在在哪儿啊？
Akaambia sio story za kuongea hapa. Tunapaswa kukaa sehemu na kuzungumzia.
厉害呀！又用这一招，真是一招鲜吃遍天啊！这次可不是
Walikuwa wakipeana pongezi jinsi gani ya njama ambayo walikuwa wametumia muda sio mrefu. Maana bila njama ya miruzi na kulia kama ndege ilikuwa kumtoa Ahwa katika mikono ya Kijapani ni kazi moja ndefu sana. Ghafla anashangaa anasikia watu huku.
鬼子来了，
Akaambia Japani anakuja. Tukimbie. Bidi wakache. Aha. Tembe mbele. Wanakimbia, mashine zinakuja nyuma, zinawasindikiza, wakabana katika chemba ambayo tulikuwa tayari wameshaenda muda mwingi sana kwa ajili ya vita. Ajibu mashambulizi. Miso. Aha. Twende sawa. Asae. Viazi vya ukelewe.
Bwana bwana. Sasa kamanda wa Kijapani anamuita Shubeje, inabidi asimamishe kwanza vita hii.
一次
Kanaanza kusema mjitokeze.
尽在我的手里
Tokeze wenyewe kabla sisi hatujalipua katika sehemu zote hizi.
发生，有
Lazima tunaangamiza kambi yote hiyo.
我就让你战。
Naomba mjitokeze na mjisalimishe mara moja.
好一个有尊，
Kaambia unaongea puuzi gani we mjinga?
被我们这些伤，
Nawezaje kujitokeza mbele za wajinga na wapuuzi wakubwa nyinyi?
我等着你。
Hatuwezi wajinga. Ala, mashine zinalia tena. Baga. Piga, shambulia. Haya. Fire sasa, fire by fire. Vitu vinalia namna viazi vya kushantarira, viazi vya kukaanga, viazi vya ukerewe. Kama sio mafia basi vitakuwa viazi vya kwa Isilai.
不着啊！
Ala.
一路跟他从城里逃出来，他脾气你还不了解？一根筋，软硬不吃，油盐不进，说什么
Ni viazi vya kukaanga vilitoswa, yani vilisukumizwa vya kutosha.
打你的，我打。
Viazi vya kukaanga vya kwa Haidali, Kilindoni, Forodhani, vya kukatakata chips, vile viazi ambavyo vinakuja kwenye kiroba. Mzee mzima anamuita Kusu ye amejua kutumia bastola sasa, ni afaya, hafai hata kidogo, ni shida. Fire by fire.
这帮小
Anasema tunafanya mpango gani? Akamwambia lazima tutafute njia ya kufanya. Mbona inaonekana wanatuzidi ati?
是不是跑啊？
Sisi tunafanya kitu gani jamani? Akwa.
我第一个不答应。
Hebu kuwa makini swala kama hilo.
再说了，
Kwa sasa ni kupambana tu mwanzo mwisho.
那也不能。
Hakuna maongezi. Watu wanakuja hao wanaonekana ni wapo wengi sana. Jamaa kangengesa akajua hapa tufanye njama gani. Akaona sehemu.
办法，
Akaambia subiri na trick ya kufanya. Hebu subiri. Jamaa akawaza trick ya kufanya. Nataka kufanya kitu gani? Akamfuata Kiminja, akamwambia Kiminja.
把你的人都
Akamwambia kuna njia moja ya kufanya tu. Kujia kuwaua watu kama hao. Unataka kufanya njia gani?
我的兵得有我，不能借给你，不一定是死的。
Una mawazo gani? Huoni kama ni hatari? Akamwambia na uhakika tutafaulu njia hii.
你
Tukifanya hili lazima tafeli. Akamwambia sawa. Kama ni hivyo basi sawa. Wacha napambana. Ameacha niende.
一根筋的臭脾气，早晚有一天
Na uhakika nitafaulisha kwa lile ambalo naliwaza. Watu wanapigana lakini hawakumsikiliza.
给我过来！
Ajaribu kuwaondoa, waache fujo.
过你，你啊！
Yeye aende kufuatilia process moja ambayo tayari ameshaiwaza muda sio mrefu. Huku vita tu upande wa pili. Ala, watu wanapigika. Viazi. Asai. Lakini kumbuka kwamba mzee mzima wanamuita Ahwa amepata idea moja. Amemchukua Chenzan.
当兵的规矩，那他
Akamwambia Chenzan, nisikilize. Kuna jambo moja la muhimu sana nataka nifanye. Akamwambia ufanye jambo gani?
会死
Nisikilize kwanza basi, ongea.
怕死，想死吗？
Akamwambia lazima.
我不想死，我还想回家见我娘呢。
Nataka kufanya vitu vya hatari. Akamwambia tutafanikiwa.
这都该
Kwa ile ambayo nataka kufanya nitafanikiwa. Sikiliza nikwambie. Akamsikiliza, akampa nafasi ya kumsikiliza. Akamwelezea sasa story. Akamwambia hii. Ala, mizinga inalia.
那脾气你不是不连长长的，
Unawezaje fanya hivyo? Huwezi fanikiwa. Kama nitafanikiwa na uhakika 100% lengo ambalo naliwaza nitafanikiwa.
你们连长那不就行了？
Lazima.
我这行了，这去啊！
Kama sasa mimi nataka nikujadili, nenda. Anataarifu kila mtu, kila mtu anamtaarifu. Kwanza wacheze idea moja wote, waache kupambana ili wafanye njama fulani. Kwanza mzee mzima akachukua bomu.
唐姑娘，
Acha ya.
我跟你说个事儿。
Aka kuna mbinu ambayo nimepanga. Subiri nikusimulie. Teleza kila mtu. Kwanza ikiwezekana
好，
watege mbinu fulani.
这样行吗？
Akaambia na uhakika utafanikiwa, akaambia na uhakika. Kwa hili lazima tutawaangamiza wa kutosha katika maeneo haya.
这么好，
Ana wazo gani mzee mzima anamuita Kiminja? Mzee mzima anamuita Ahwa. Amewaza kitu gani katika akili yake? Watu wanatelezana huku, kila mtu anaambiwa, kila mtu anapewa habari. Anapewa habari kila mtu. Japani baada ya kusikia kimya wakaacha. Acha kwanza.
政府要能屈能伸。
Akaba tumewaambia kama tutawamaliza, la sivyo mjisalimishe.
你送兵，小鬼子，躲在那儿。
Akamwambia hamna, hatuwezi kujisalimisha hata kama tumebakia wachache sana.
呢？
Naonekana nimebakia peke yangu. Baga!
等一下，等一下，小鬼
Akaambia kwa yote wanataka tujitokeze sio?
啊，
Hatujitokezi, tumebakia wachache tu. Hatujitokezi hata kama hivyo.
老李，
Wanaongelesha na pigisha story sasa. Majibizano ya ajabu ajabu. Wakati huo kumbe Akamwambia hebu waambie wapigishe makelele.
くそ。
Mbavu kabisa.
稼ぎ。
Anijibuje hivi?
やったら攻めろ。
Shambulia! Nawaka tena. Watu kupanda pila na process moja nzito kinyama. Mzee mzima Ahu amewaza kitu, anatoa mabomu ya kutosha kwa ajili ya akamwambia, una hakika kweli utafanikiwa?
告诉你，
Akamwambia utafurahi tu mwenyewe kwa kuwa nimepata haya.
你命得要。
Lazima utafurahi. Ala. Oho.
强子，哎，到！
Nikusi kwamba ni 15. 16 inakuja. Sambamba zaidi na Love Voice. Mzee mzima ana mipango gani? Yeye ana njia gani ameiwaza?
连长，子弹。
Unafikiri mzee mzima anamuita Ahwa amewaza kitu gani bablai? Na nini haswa anahitaji kufanya? Nobody knows. Sifahamu kitu, lakini tukutane kwenye episode ya 16 ya Mashine Smart Bomba kabisa, wanaita The End of Japanese, sambamba na Love Voice mitamboni ya DJ Sunili.